Waaqi roobee bisaan gad lakkisee. Amadiyyee, amadiyyee, amadiyyee. Waaqi roobee bisaan mogogaa. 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 Kwani wewe huwezi sikia, umefunga masikio ama unatumiaga macho bila kusikia?
Ai.
Unaangalia simu usikii kitu?
Bali yake ni ika mchezo kananifurahisha kanyoka. Nyoka inaenda ikiuma, ikiuma kile ikiuma kitu inakuwa mrefu, inakuwa mrefu, inakuwa mrefu. Sasa hii ilikuwa imekuwa cobra. Na ilianza ikiwa kanyoka katogo.
Gobra. Mogoga.
Eh.
Unafanya nini unagaa hapa?
Ninakamua ng'ombe, si ndio hii ng'ombe?
Nagamua, nagamua. Mogoga. Na kwa nini achafa nguo uniform?
Uniform iko shule primary.
Mogoga. Wacha mchezo. Wacha mchezo. Kwa nini achawacha chigo?
Kama ni mambo ya chiko we unaweza akisa.
Ati mimi niwagishe.
Yes.
Mogoga, mimi niwagishe chigo.
Yeah. So,
Kwa nini hafanyi kazi wewe?
what are you?
Mogoga, do you know who am I in the hotel?
Yeah. Yes, you are.
Mogoga, uko na shida nyumbani?
Yep. Excuse me.
Wewe
I'm what I am, aren't you?
me, do you know me who I am?
Me I?
Mia ni baka, wewe ni baka.
Basi ongea English kama hujui Kiswahili.
Sijui Kiswahili, unanifikiri mimi sijui Kiswahili?
Nini? Usinilete hii hoteli wakati akina Mzee Ojwang, akina Otorongongo, akina Mkatwende, akina Ngomongo, akina sijui nani walikuwa.
Wo.
Where were you? Usinilete umane hapa. Swine.
Hey, Mogoga, leo ni mimi unanipiga kelele. Sijui naenda gope, naenda gope. Mimi nataka kuchulia bahali wako ama nataka gati ya mama Gayai ifanyike. Ni gani mimi nataka kujua? I don't want to know. Wake up na ufanye kazi. Kwanza change nguo kwanza. Wake up and change. Right now.
Bali yake nimesema sasa vile unatakaga ufanye.
Huh? Eh. Eh.
Usiniambie chochote. Wewe sio manager na mimi usiniambie. Hivyo tu.
Oh, bete bete mama Gayai anachifujiseke. Niona hii pesa umekuwa ukilibu hapa imegumesha kitambi, imegumesha kitambi ndio ikakufanya ujifanye.
Hii ni okay.
Hey, Mugoga, kwani ulikuwa vita? Eh? Ulikuwa vita kwani? Utachua uchui. Ngoja utaona. Eh. We ngoja uone. We ngoja utachua uchui. Eh, utachua uchui.
Ake oyo neta oyo. Takugonga naka katururu tu ni chui wewe.
Next.
Ole Chuodho. Sasa wapi watu nafanyia watu interview?
Ati unaulizaje?
Nauliza hii watu nafanyia watu interview, the interviewers wako wapi?
Oh, okay, makaratasi yako ya wapi?
Wewe ni nani ya kuitisa mimi makaratasi wewe?
Okay, umekuja hapa kuongelesha watu vibaya ama umekuja kuuliza kazi?
Wewe unanitisa karatasi na wewe pia iko kwa kitchen, wewe pia unaitisa kazi kama mimi.
Mimi ndio nafanyisha watu interview siku ya leo.
Wewe unatafuta kazi ama unaangalia watu unatafuta kazi?
Sitaki hiyo mchezo yako, utakwenda. Utatoka nje na ukwenda kabisa. Leta makaratasi.
Na usikuwe mkali bwana.
Fungua wewe mwenyewe nisimute. Ehe, na ueleze polepole bila haraka. Ehe.
Now, Mr. Chuodho, this is my first degree. First class honors hapa.
Ah.
This is from the University of Massachusetts.
Maswajwa.
Massachusetts.
Mafuachwajwa.
Yes. This is a first class honors degree.
Eh, fungua hiyo ingine.
Faculty of Botany.
Fungua hiyo ingine. Eh, na hii.
Now this one is from the University of Pretoria.
Eh. Ah.
This one sasa, hii first class honors, hii nilisomea kitu inaitwa kitchen management, food handling. Unaona?
Eh, okay.
Now this one, unaona hii?
Eh. Eh.
Hii sijui hii ilikuwa ya wapi? Hii, I don't know whether this one was for University of Canada, Germany. Hii ni Australia.
Okay.
Yes.
Eh, very good. Hizo nimeona. Eh, uko na nini? Birth certificate?
Birth certificate iko Mkenya ile ana birth certificate.
Okay, na iko wapi hapa birth certificate?
Si ndio hii? We hapana, angalia hii kitu. Peruse through this one.
Okay. Ah, very good, very good, very good. Uko na death certificate?
Death certificate.
Death certificate.
Bwana. Mtu napewa death certificate kama bado iko hai.
Kama hauna certificate ya ku Uende, hatuandikani kazi.
Ah, ah, Matope. Death certificate mtu kwangi nayo.
Kwanza tuanze hapo, wewe ulizaliwa mwaka gani?
1973.
Shika. Enda chukua pesa ya wazee kule kwa NSSF. Hazina ya malipo ya uzeeni. Patiwe pesa ya wazee. Hatuandiki wazee hapa.
Si hapana kuandika wasee bwana.
Hatuandiki wakongwe. Enda chukua pesa ya Mau Mau na wale walipigania uhuru.
Hapa. Sasa Matope na kuulizaje? Unajua sisi ni mandugu bwana, watu ni kuelewana.
Hakuna udugu hapa wewe. Enda, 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 shika, shika, shika.
Okay, Matope, ngoja.
Shika. Nimesema hakuna kazi ya wazee wakongwe. Tunataka vijana barubaru ambao wanaelewa kazi.
Sawa. Unajua walisema mkono mtupu alambwi.
Nani?
Yeah, si hiyo wasee wewe naangalia.
Ah.
Lamba mkono yangu kidogo Matope bwana. Lamba hii bwana. Bwana. Yeah.
Ah, ni wewe ndio. Unajua ulikuwa hujaelewa vile kazi inatafutwa. Sasa hii hata hatuhitaji.
Oh. Si ndio hii? Oh, ah, ah, eh.
Wewe sasa, wewe unaanza leo.
Ah.
Today.
Nimeandikwa kazi.
Umeandikwa kazi.
Yeah.
Kongora ni ngapi?
Eh?
Ni ngapi?
Iko tatu hapo.
Sasa enda utafute ingine moja.
Eh.
Wewe ushaandikwa kazi.
Ah, erokamano bwana.
Kumbe ni kijana mdogo tu.
Very young.
17.
With 17 years experience.
Enjoy your nini was
Thank you, Matope.
Hawa sasa ndio watu. Ah, next. Wapi? Ya.
Habari yako?
Mzuri sana, nikusaidiaje?
Ah, mi nimekuja interview.
Unaitwa nani?
Naitwa Anita Mweni.
Anita nani? Kwa nini?
Ah, nimeona mmeadvertise interviews na nikakuja.
Ah. Okay, nita mweni mwende mweme. Wapi makaratasi yako?
Ni ile tu nilikuwa na haraka nikasahau kwa nyumba.
Bas, enda ukaandikwe kwa nyumba ambako ulikosahau makaratasi yako.
Usininyime hii chance tafadhali, makaratasi nitaleta.
Okay, umeshafanya hii kazi tena?
Eh, hii kazi nimeifanya, niko na experience, nimeifanya.
Umefanya wapi na wapi?
Nimefanya Roast House iko town na nimefanya Idyllic Mystery House iko Maziwa, Kamiti Road.
Ukafanya dili kwa maziwa.
Yeah, Idyllic iko Maziwa. Eh, na Roast House iko town.
Okay, umekuwa ukipika nini na nini?
Mi najua kupika mandazi, chapati, samosa, chakula zote mi napika, najua kupika sana.
Okay, na mbona unakausha sura ni kama hutaki kuchekesha mtu?
Ni ile tu nataka nihurumie tu nipe hii chance.
Hebu weka smile nione. Eh. Eh. Okay, so sema mimi ni customer, nimekuja kwa hoteli ndio tuone customer serving vile unaelewa, unamupokea namna gani? Ehe, ni mimi customer.
Oh, karibu customer, habari yako?
Nyamaza customer kwanza, kama ni mwanaume unamhug kitu ya kwasa. Akiingia tu hivi hululu. Sawa sawa.
Hapana, unajua mi najua customer unamkaribisha kwanza, anaketi chini.
Hakuna kazi hapa ya mtu ambaye hajui kuhug customer. Hebu kwanza zunguka kidogo.
Si nimekuja interview ya mapishi, tena imekuwa ya kuzunguka.
Ni interview na wewe unafanyishwa interview ama ni mimi?
Sawa.
Ai, wewe unakaa ni kama unaweza wekea makastoma mchele.
Hey, aki tafadhali.
Wewe, hapana. Umeshawekea mtu mchele?
Hapa mchele ni nini Masai?
Ndengu?
Hiyo hata sijui. Hiyo hizo vitu nasema naweza wekea customer.
Ah, we. Wewe sioni kazi yako hapa kama hata huwezi hug customer. Kwenda toka.
Kuhug customer unaweza hug customer, lakini unakaribisha customer kwanza.
Ndio. For example.
Customer karibu. Unamwambia karibu customer. Kiti ndio hii.
Na enda mbele.
Ah, hiyo hapana.
Kwenda toka, enda. Kuna kazi hapa.
Sawa, asante.
Kwanza unakuja kupika na nguo za white hapa. Kwani unakuja kupika maziwa?
Ukikula mayai moja mbili tatu na kuongezea ya nne pur ah. Madam, ekutaka kama mwana wa mama kutaka ka aye ekutaka kama mwana wa yes madam, karibu sana mayai.
Hebu songelea, songelea mbali kwanza, songa.
Eh, madam, kwani upendi mayai moto?
Songa.
Unafanya nini? Unafanya nini hapa?
Nauza mayai, madam. Karibu sana. Nikukongee ile iko na kachumbari ama ile haina kachumbari?
Unapiga piga kelele hapa. Kwa first of all, wacha nikuulize, wewe uko na unyang'au ama uko na upongo lala?
Unajua madam, mimi nimetembeza hii mayai kutoka wapi? Kanunganga, Kangemi, Kariobangi.
Unajua nasikia kelele zako zinani amaliza kichwa na uso na kila mahali unapiga tu kelele prr, prr, unapiga tu kelele. Hasira zangu zinataka kuanza kupanda na sitaki nikukosee.
Madam, unajua hii mayai ukikula inashukishanga hata hasira ya mtu. Wacha nikukongee uone pia hasira yako itashuka tu sahi. Chakua moja.
Sasa wacha nikuelezee.
Hata musipandishe pressure.
Ukiangalia hii inakaa Nyayo Stadium. Nyayo Stadium unaweza enda tu uuze mayai zako, kila mtu aone, akuja anunue, afurahie
Hebu niangalie vile kunakaa. Madam, na huku ni kuzuri, naweza kunusa mayai yangu.
Toka hapa. Hauwezi ona tunauza mayai sisi, mayai boiled unakuja ukiuza uza mayai boiled sijui zinakaaje na unafikiria sisi hii uone ni hoteli.
Promote biashara ya biashara. Sukula hata moja bwana madam.
Sasa sijui nitakuelezea nini ama nitafanya nini. Wacha nikupigie story moja.
Nipigie madam ka story, napendanga story sana.
Kuna mtu mmoja alikuja tu kama wewe hivyo.
Ehe.
Alikuwa anauza tu mayai.
Ehe.
Nilikata hiyo ulimi yake na scissors. Nikachukua hiyo ulimi yake, nikaenda nikalambisha pilipili my friend, na nikamrudishia.
Unataka kukata ulimi yako?
Utatoka ama unataka nikupatie story nyingine yenye inafanana na hiyo?
Madam, kule tu mayai moja.
Nani ukiniletea hasira? Ndio maana hata unauza mayai, ukijiangalia unauza mayai because wewe mwenyewe unakaa mayai lala, mayai pongo.
Kula mayai ni moto, chakua mayai, mayai mbili, mayai tatu, ukikula yai.
War ajaib. Mutobe. Mimi anazunguka hapa yote, mimi anakutafuta wewe, kumbe anakuja anajigalisha hapa.
Endelea kuzunguka, zunguruka tu.
Wewe anakuja anajigalisha hapa, unafanya nini hapa?
Ninapunga hewa hapa.
Kwani nafikiri uko Mombasa, wewe uko Pirate?
Hapana, niko Watamu, Watamu ama Diani, Diani.
Waja kunijesia wariahi. Mimi anataka wewe anakuja, nimetoka soko mimi. Nimeleta vitu na big up na nataka hiyo mizigo nyinyi anakuja anachukua anaweka kwa store.
Amebeba mizigo gani na gani?
Nimeleta gunia 6 ya mahindi, gunia 4 ya mchele, gunia 2 ya mrawe, gunia 1 ya dengu na pia garbage iko hapo.
Ukaona sasa punda milia ya kubeba yuko hapa.
Mutobe. Unaniongelesha aje? Na wewe ni mgoga anafaa kuchukua, unaniongelesha aje Mutobe? Hebu amuka uchukue hizi vitu.
Chamuki?
Mutobe. Haya mtemane cha unaniongelesha vile unataka.
Hii rungu yako ukiniwekelea hapa tutakosana na wewe saa hii. Tutakosana saa hii.
Gotana na
Bali yake, sikiliza na unisikilize mzuri. Nimesema hakuna mahali ninaenda. Wameniangalia wakaona niko na nundu kwa mgongo kama zile ngamia zako za kubeba mzigo.
Mimi anaongelesha hivyo.
Siendi. Siendi na sikubali kwenda. Unafikiria hatujui mumekatalia kwa kasi ya wengine, miaka yenu imeshasonga. Mkafika ya kuretire watu ya 1945 mnakuja hapa. Wacha nikwambie, tunaelewa na mawingu imetanda, imetanda. Chuma yenu iko motoni. Inaiva.
Mutobe.
Pole pole.
Mutobe.
Ehe.
Chuma yako kwa moto na mawingu imetanda na mayaga yangu anaingiana aje hapa? Mimi nimeacha kazi sahi.
Akiingiliana vizuri ndio utaelewa.
I am the manager uchue.
Na sitaki kujua.
Mutobe, sikiza. Nitageuka, nitafunga macho 1 minute. Nikifungua macho nikupate hapa utajua hujui. You will know the truth. Utajua hujui Mutobe.
Ehe.
58 second naisha Mutobe. 59. Mutobe. Ugachua uchu. Ala. Uko hapa mpaka sai Mutobe. Bado uko hapa.
Tafadhali mimi usinikule kichwa.
War uni marata ma nyaate kanar.
Hiyo umeniita wewe mara mbili. Chobis.
War ajaib badana.
Hapana, sasa mimi nitaacha mambo yangu ya hoteli niende nikasimamia mambo ya siasa. Hapana, mambo ya siasa siwezani nayo. Wacha tu mimi niendelee na mambo yangu ya hoteli. Okay. Nitakupigia simu Wednesday. Okay. Asante.
Lakini kusema tu ukweli Mama Kayai, wewe unafaa siasa.
Kwa nini?
Kwa sababu roho yako inakuanga safi. Sasa wewe ukiingia siasa, hii watu yote nakupenda wewe takupatia.
Karibu sana.
Asante.
Habari yako?
Salama sana, si mbaya sana.
Leo nimeshangaa. Kwani kule hotelini hakuna watu?
Huko watu iko.
Mbona umekuja pande hii ya ofisi?
Si kazi nimeambiwa tu mimi naingia kazi na niko kwa ofisi. Sasa naangalia ile kazi na sana na mimi, sasa nimekuja kwa ofisi.
Mbona sikuelewi?
Unielewi namna gani Mama Kayai? Yaani si unajua interview ile ilikuwa. Mimi nilisaa pass na hata wameniambia hakuna haja ya kwenda nyumbani, niingie tu kazi immediately.
Interview?
Si tumefanya interview hapa kwa nani, kwa kitchen.
Jikoni.
Na mimi nilikuwa among the top na nimepass, nimeambiwa niingie tu kazi.
Hata wewe huwezi shangaa ni interview gani inaweza fanyika jikoni. Mimi hakuna mahali popote nimepangana na habari ya interview. Na hakuna mahali popote mimi nahitaji wafanyikazi.
Si nyinyi ilikuwa kwa mitandao kila mahali, imekuwa kwa mitandao ndio maana tuliapply.
Umeona jina ya Mama Kai hapo?
Na kwani hoteli ya Vitimbi hoteli inakuwa ya nani Mama Kayai?
Mimi ndio mwenye hoteli.
Na kwa nini Matope nafanya sisi interview mpaka yeye amechukua pesa yangu?
Hata wewe unachekesha. Mimi mwenyewe hapa hakuna mtu nishawahi muandika kazi akanipatia mimi pesa. Mimi umwandika mtu kazi kulingana na ujuzi wake. Unanielewa? Na kama ana makaratasi pia namwandika. Lakini sasa wewe utaniambiaje ati umepatia Ole Matope pesa ndio akupatie kazi?
No, Mama Kayai, mwezi fanya watu namna hiyo bwana. Kama ni ukora iko ndani ya hoteli yenu mseme iko ukora ingine, lakini mimi pesa yangu huwezi kula namna hiyo.
Hakuna mtu yote anaruhusiwa kutoa pesa ndio aandikwe kazi. Sasa utaambiwaje ati kuna watu wanaongezwa na mimi nataka kupunguza watu?
Na Matope imechukua pesa yangu. Unajua Mama Kayai ndio mtu anafanyianga mtu kitu mbaya. Tayarisha matanga, sikudanganyi.
Kwani hamuuzi
Hatakache.
chakula kwa kisa?
Hatuuzi. Si kwa giza hata kwa mchana.
Sijakwambia kwa giza, kwa sababu
Sababu zenyewe sisi wenyewe twajua, lakini tumesema hatuuzi, especially kwa mama Moshe kama wewe, wewe na uzee yako na umri yako, toka nje uende kwa kule mahali kwa wazee.
Kwa sababu zangu si pesa.
Asi ati ni pesa, peleka hiyo uzee yako na pesa yako. Umri yako hatuuzi hapa. Yes. Yes. Na kama hujalitika uniambie unatakaje, nikutoe hapa na makofi mama. Tako, oh, mimi usinione hivi hivi, takoraroa.
Umpige na mimi? Ndio mimi huyu. Ndio mimi huyu. Si umeniambia utanipiga makofi?
Sasa unatakaje?
Vile wewe wataka ndivyo mimi nataka.
Ha, mimi sitaki chochote. Si utoke basi tafadhali.
Wewe ni mpuzi sana kama nyama ya mbuzi wewe.
Mimi mbuzi? Mama mwenyewe ni mfupi lakini maneno ako nayo.
Si ukuche unichape. Wachapa nani? Mimi mwenyewe si mtu wa kuchapika. Konda kama nyama ya mbuzi. Wewe mbuzi mwenyewe.
Nimerudi. Nipige. Nimerudi. Si ufanye vile ulikuwa wataka kufanya.
Pole mama, pole. Sorry.
We. Tuheshimiane.
Wewe.
Ui Mungu wangu sasa jameni, huyu mama ananiletea mashida sasa, ako wapi? Nataka kukukosea bure. Ui mama yangu. Mama Kayai, sasa nitaambia nini watu wako? Hujakosea watu na wanataka kukuua, wakuchome bure na hujakosea mtu, na we ni mama bado miaka yako ni kidogo nini mambo Mungu wangu akimsaidia Mama Kayai, we Jesus. Sasa nitaambia nini watoto wako? Nitaambia nini mafans wako? Mama Kayai, Jesus. Oi Mama Kayai, chukua simu. Chukua simu, acha nikupigie simu mara ingine na uchukue this time kwa sababu wewe pia unanisumbua. Oi Mungu, Mama Kayai. Chukua simu, ni nini nakusumbua na wewe mama? Au uchukui simu na nataka kukusaidia nini mbaya na huyu mama? Chukua simu bwana. Kwani maisha ni yangu ama maisha ni yako? Huyu mama ni nini namsumbua? Mimi najaribu kumsaidia ananiletea kiriri, achukui simu.
Roiko, hatutabishana. Utajua mkono ya serikali inakataka ikienda na ikirudi. Eh? Na ukimuona hapo, unajua ndivyo imekuwa ni kawaida yenu. Mnaanza kusema sijui hawa wasee, sijui ni washawi, hawa wasee, sijui ni warogi, hawa wasee tuwaue. Mtajua hata hawa wasee ni wa serikali na kila mtu ako na haki ya kuishi. Na unamwambia Mama Kayai atoke kwa hoteli, ibaki yenyu, ibaki yenyu. Vitu ya wenyewe nyinyi.
Lakini nauliza bwana Chibu, juu tulikuwa wengi kwa hiyo hoteli, kwa nini mimi peke yangu ndio umekamata?
Nimesema ndio iwe kielelezo na ndivyo niweze kufikia hawa watu wengine, na nakwambia mtasoma. Mtasoma.
Okay, sasa unaniambia mambo ya funzo kama wengine, we unaongeaje? We si chachi, we ni chibu. Sasa unanihukumu we ni chachi kweli? Si we ni chibu?
Wewe nakuuliza, umesoma ile kibao pale imeandikwa Office of the President?
We ni president kweli?
Sio president lakini ni serikali. Ukiona mimi hapa ujue serikali iko hapa. Niki, na ninakwambia wewe.
Hey, Chief. Chief, hebu ngojea kidogo tafadhali.
Songa huku.
Chief. Nimefikiria kitu tafadhali.
Tafadhali nini?
Kama mzazi. Nimeona afadhali maneno tuimalizie tu hapa badala huyu apelekwe ndani.
Unajua sasa serikali inafaa kukusimamia wewe na inafaa kusimamia hawa wengine. Saa hii ungekuwa umeuawa na hawa ungekuja kusema sijui ilikuwa nini.
Lakini mimi sijaua mtu.
Wewe unyamaze, unyamaze. Si mnapanga vile mtanyakua mali ya Mama Kayai, hoteli ikuwe yenyu. Mnamwambia aende Gicagi. Akitafuta hii mali yote mlikuwa wapi? Si ndivyo mnafanya fanya huku kusema ati wamama sijui wazee ni sijui hawa wakwegwe ati sijui ni mawachawi, sijui wanafanya nini, sijui mnapanga njama ya kuwaua. Na kuambia mtajua serikali, serikali.
Mama Kayai, ongea na yeye tafadhali. Wacha kuniangalia tu.
Sasa Mogaka nyamaza, wacha serikali iongee. Ni nini mbaya na wewe?
Sasa na ndivyo nimekuambia.
Ulikuwa unanipeleka kwa chibu ya nini sasa? Ulikuwa unanisakia nifungwe nifanyie nini? Wacha nikae upande wa serikali. Wacha nifunge.
Basi kaa.
Mama, mama, why Mama Kayai?
Hata wewe.
Chibu siendi why?
Usilete shida.
Mama Kayai.
Shida hii mtu yangu. Ona nitakumaliza. Nitakumaliza.